Ashafariki. Jesus. Kwa maana nilikuwa naona ndoa alafu naona 0%. Kwa maana waliomuoa mume wako wanataka kuoe na wewe. Sikiliza. Huyu mwanaume alikuwa ana ugomvi kati ya mwanamke aliyekuwepo na wewe.
Nilisikia alikuwa na mwanamke mwingine kabla mimi sijaolewa.
Ulisikia kitu kama hicho kabla ya wewe hujaolewa. Kwa sababu iliyomuoa. Okay, unajua kwamba kuweza kupima ya kwamba hichi kitu ni cha kweli au ni cha uongo. Nimemjuaje Flora ni mara ya kwanza kukaa naye au kuongea naye au kumwona mara ya kwanza. Nimejuaje haya yote? Nilikuwa namtafuta mume wake katika ulimwengu wa roho, nilikuwa naona kwamba sasa 0%, yani hamna access yake yote. Sasa ikawa kwamba na mimi hapa kwa fahamu zangu nikawaza kwamba nimeachana. Lengo la kukuuliza ndio kama nimeachana. Lakini nilivyoona hivyo asiwezi, afu pia ukajibu kwamba alishafariki. Nikawa naona kwamba hata upanga uko juu yako. Mungu anakupa biashara ya kuweza kufanya. Kwa sababu la sivyo utakwama kiuchumi. Na hali ambayo ulionayo ya kiuchumi sio nzuri hata sasa hivi. Unaelewa mami? Mungu anakufungulia mlango wa mtaji. Kuna mtu mmoja ni mjomba kwako. Namuona ni mnene mfupi, ana uwezo wa kifedha. Mjomba. Unaye kaka? Yupo wapi?
Nao wako da.
Wako da.
Ndio.
Kuna begi bonge?
Sio sana ila ni mnene.
Anavaa mashati meupe alafu anachomekea au mashati ambayo anachomekea na ana kitambi fulani.
Ndio. Ndio.
Ndio. Huyu mtu atakutafuta. Atafanyaje? Atakutafuta. Kwa maana yeye anafanya kazi na kampuni kama vile kwenye issue ya mahesabu.
Sawa kabisa.
Ni sawa kabisa. Can I prophesy? Kwa maana nipo kwenye issue ya mahesabu, ni sawa kabisa. Huyu mtu atakutafuta kwenye kufanya mahesabu, kwa maana analipa 3,400,000.
Sawa kabisa.
Ni sawa kabisa. Kwa maana aliwahi kuwa msaada wako siku moja. Umepangisha?
Hapana, wakati mume anakufa alikuwa ameshajenga.
Alikuwa ameshajenga.
Ile sehemu ndogo iliyobaki pale, tukakuja nikaleta udongo hapa ili niweze kuongeza bongo ili niwapangaji.
Haudo ile ambaye alileta ile udongo nikiwa nipo Dodoma. Oh Jesus. Kwa hiyo alikupa kiwanja ni huyo kaka
Cha mume wangu.
cha mume wako. Okay, huyu kaka yako anaenda kukusupport kwa maana alishawahi kuna kukusupport siku moja ulikuwa umekwama.
Na nalipia mtoto wangu chuo.
Anamlipia mtoto wako chuo. Jesus. Huyu ni msaidizi wako wa kiungu. Can I prophesy? Huyu mtu mshikilie kwa maombi, mpelekee damu ya Yesu. Baada ya hapo bakia madhabahuni wewe. Piga magoti madhabahuni hapo. Sema nampelekea damu ya Yesu. Hata kama ni kuandika jina lake, andika nje ya madhabahuni. Huyu mtu haupaswi kumpoteza. Haupaswi kumpoteza. 2017 kutokea 16 kutokea maneno ambayo ni kutaka kuweza kuwachonganisha, ilikuwa ni vita ya kifamilia.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa. Kwa maana huu mwaka kuingia mwaka huu wa 17 ilitokea vita kubwa sana ambayo ni ya maneno, wakataka waachanishe kwa waachane kabisa.
Kabisa kabisa.
Huyu mtu anarudi kwako. Na surprise ya mwaka huu, surprise ya mwaka huu ni kwamba kuna fedha yake ambayo anasubiria bandarini itoke. Namuona akisosieti na bandari. Kuna fedha yake ambayo ataipata bandarini. Huyu mtu atakuanzishia nyumba mpaka ukuta utafika juu. Andika huu unabii. Atakuanzishia nyumba mpaka ukuta utafika juu. Lakini huyu ana mpango mzuri na wewe sana wa kibiashara, kwa maana huwa anakuuliza kwamba hali yako ya kiuchumi ikoje, mmekula. Amekuwa ni zaidi ya baba wa watoto wako.
Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Huyu mtu Mungu anaenda kumtumia kwenye maisha yako, atakupatia mtaji.
Atakuwa ananiambia niangalie biashara gani anipe mtaji.
Jesus. Can I prophesy? Huyu mtu Mungu anaenda kumfanikisha kuanzia leo. Kamwambia kwamba umeonekana leo kinabii.
Mazuku kutokea Dar es Salaam. Kamwambia kwamba anaenda kufanikiwa kupita kawaida. Kwa sababu amesema na wewe mjane anakutunza wewe, Mungu hatamwacha. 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 Shika mkono huu. Huyu mtoto wako anaambiwa nimwombee afya yake. Ni mgumu kuelewa.
Anaelewa vizuri kabisa.
Kwa sasa hivi yuko vizuri.
Sumbua.
Okay, sawa. Asituache tutamuelewa hata asipokuja kuelewa baadaye atamleta tena. Unajua kwamba prophecy, okay, unabii huo unaongelea jana, leo na kesho. Maana labda kama Mungu tayari ameshachungulia kwamba adui amepanga aje kumwataka. Wakati muombea uelewa wake na kifua anapona sasa hivi. Funga macho yako. Pokea neema hii na upako Yesu. The name of Jesus. Shakatalabakados. Regados shalakadas. Mtoto unapona katika jina la Yesu. In the name of Jesus.